Wapenzi watazamaji, vipi? Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, na leo hii nipo hapa na Mzee Nganga. Leo hii tunazungumzia masuala ya mabadiliko katika serikali yake William Samoei Ruto na broad based government. Hebu tusikize wao wanafurahishwa na mabadiliko hayo ama bado wao wamebaki tu kama mayatima. Hebu tusikize anasema ana yepi ya kusema. Karibu sana Nganga.
Yes, mi kwa majina langu naitwa Salim Nganga.
Naam.
Ile kitu ambayo ningesema ni kwamba ile ambayo tunaona hapo ni ukora ambayo waizi wanajaribu kuungana na kuona vile ambayo wanakandamiza Wakenya.
Naam. Naam.
Zile vitu ambayo nimeona zinafanyika ni vitu za upuzi.
Naam.
That's the reality. Kwa nini ambaye nasema ni vitu za upuzi? Hii ni mwaka wa tatu kwa President Ruto kuwa katika serikali, kwa sababu nadhania mwaka wa pili ulikuwa unaisha mwezi wa 9 hapo.
Naam.
Sasa kuanzia hapo sasa ni mwaka wa tatu ameshika.
Naam.
Na ikiwa ni mwaka wa tatu, nikiangalia kusema ile kweli, ule bwana hakuna chochote ambaye amefanya ambaye na kubadilisha watu. Amebadilisha hii, ameweka hii, ametoa, ameweka hapa, mambo ya abracadabra ambaye haieleweki. Mpaka sasa hivi ukimwangalia nini ambaye anayefanya, unashinda nini ambaye anafanya. Kazi yake ni kutembea na kwenda kila mahali. Sasa nasikia sijui yuko Gambia ama ni sijui ni Namibia.
Namibia. Naam.
Huku akisunga sunguka. Ukimuulizwa aswa unazungukia nini, hawezi elewa anazungukia nini.
Naam.
Hawezi elewa anazungukia nini kwa sababu kitu ya kwanza Wakenya wanaendelea kuteseka na mambo matatizo mengi ambayo yanawatatiza Wakenya.
Naam.
Vijana wanahitaji kazi. Watu ile ambaye anatafuta wazee wale ambao wameretire, wale ambao wamefanya kazi wamechoka, wale wamedanganywa watu for so long time, ndio anajaribu kuweka katika serikali.
Naam.
Unashindwa, huyu bwana tulikuwa na expect kwamba ni mtu mature, ni mtu ambaye alikuwa na expect kwamba atabadilisha maneno. Ule ambaye alikuwa anasema atakuwa akifanya kazi na mtu wa chini. Mtu wa chini ni hao ambaye anafanya kazi nao leo. That's the reality. Ile kitu ambayo tungependa ni nini? Bwana mheshimiwa, instead ya kushinda ukitapatapa, sema umeshindwa na utoke polepole uende upumzike. Hakuna mtu atakulaumu, hakuna mtu atakuuliza swali, wala hakuna mtu atakupigia simu akuulize njoo uniadvise chochote. Kwa sababu kama kutokujua si kupenda kwako, najua kwamba ni kukosa hekima, na kukosa hekima hauwezi laumiwa. Kwa hivyo sasa ile kitu ambayo iliyoko hakuna haja ya kushinda kifanya. Ameita ndugu yake ambaye walikuwa wanasema juzi, nilimuona kwa TV, alisema wacha niite ndugu yangu president of the country aje aongee. Huyu ni mheshimiwa Raila. Nikiangalia Raila, yeye mwenyewe unashindwa ana advise namna gani kama hiyo plan ambayo anaweza saidia mtu katika serikali, mbona yeye mwenyewe hawezi kuingia kwa serikali afanye?
Ndio ameingia, labda ameleta ma experts pale. Tumeona PSS pia wameweza kupewa nafasi kule, karibu 10 pale wameweza kupewa nafasi.
Nataka kuambia kinagaubaga kwamba wakati Raila anaingia katika serikali tangu 2000, tangu 1998, kumbuka wakati wa 1998 wakati aliingia kwa serikali ndio hao walikuja na kina Dalmas Otieno, akakuja na akakuja na mtu ambaye alikuwa anaitwa Ochillo Ayacko ambaye sasa ni gavana wa Migori na wengineo ambaye alikuja nao wakati ambaye NDP iliungana na KANU, sawa sawa, alafu yeye akapewa Minister of Energy.
Naam. Naam. Naam.
Wakati ambaye alikuja akaungana na Raila na Kibaki, Raila akaungana na Kibaki, ndio akaleta kina Ngilu, akaleta wengine, akaingiza ingiza watu.
Naam. Naam.
Unajua anataka kufanya hivyo ili ajaribu kupumbaza watu macho. Wakati ungana na Uhuru na akaenda akaleta pia watu wake yakiwa ni handshake.
Naam.
Ndio tulianza kujua Junet sijui nini Wori ambaye amejenga Migori, sijui alikuwa meya wa Migori, hakuja na hiyo abracadabra. Sasa juzi ameingia, ndio anajaribu kutapatapa mpaka anateremka wapi? Malindi.
Naam.
Anaenda kuja na kijana ule ambaye alikuwa kampeni yake, ule ambaye alikuwa anashinda kumkampenia, aseme basi nimeleta youth.
Naam.
Kusema hilo kweli, vijana wale ambaye walikuwa wanatembea hapa hivi wakitaka makazi ndio hao. Hao ndio hao, kusema hilo kweli.
Leo hii tumeona Ndindi Nyoro ameweza kufika kule maeneo ya Taita Taveta na kuna ule mbunge kutoka Taita Taveta ameweza kuzungumza na akasema wakati ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anachukua zile ile concern kwa wazee na kutembea, alianza kwao, lakini hawajaona mtu yeyote wa Taita Taveta ameweza kupewa kazi, na akaonekana pale kumuonyoshea kidole cha lawama Raila Amolo Odinga na kumwambia kwamba tushakuona na tushakuelewa na tuendapo mwaka wa 2027 Tutajua nani mchezo ambao tutacheza hapa. Ni kumaanisha kwamba Raila Amolo Odinga labda anatumia hii nafasi labda yeye kunufaika yeye kivyake, lakini si kunufaisha wale watu ambao wamekuwa mara mingi nyuma yake wakimuimba kwa miaka mingi.
Mimi nataka kuambia ukweli.
Naam.
And I'm sorry kusema hivyo kwa sababu wengi wao watashangaa wakiona Nganga akiongea namna hiyo.
Naam.
Lakini kuna msemo wa Kiarabu, tuseme iko kwa Korani, ambao unasemanga mwanadamu yuko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akatazane maovu. Mimi kulingana na ile muda ambaye nimekaa na Raila, nimeelewa kuuza Raila ni kama kwenda kushike nyanyi upeleke sokoni.
Naam. Naam.
Utakuwa na watu wengi wamesimama hapo, wengi sana, wengi kama 2,000, na wakuulize maswali mingi. Sasa utachoka kujibu maswali, lakini amini usiamini, jioni ikifika, ule ambaye alikuwa na kuku ambaye inaara atauza, ule alikuwa na kondoo ambaye iko na makamazi atauza. Lakini wewe ambaye ulikuwa na nyanyi ambaye amenona utaenda naye nyumbani.
Naam.
Lakini ulikuwa na customer wengi ambaye walikuwa wanaangalia na kuuliza maswali. Ah, hii nyanyi ni yako Nganga? Eh, unafanya nini? Wakati ile ambayo tunafanya mkutano ya Raila ya ODM, Raila akiwa hapo, unakuja anaitwa hapo Guambo, Tibim, Jatel, Marcel, majina makubwa makubwa, chairman, baba, anaitwa majina yote.
Naam. Naam.
Lakini kuambia kweli, wakati ambao tunapiga kura, unabaki yako ukiwa stranded, ukiwa mdomo wazi, unashinda what happened 4 times, mpaka ya mwisho tulipeleka nyanyi yetu wapi? Addis Ababa, tukakongezwa chini. Sasa hapo ndio niliinulia mikono nikasema yenyewe hii ni Na nikwambia kweli, hakuna chochote watu wale ambaye tuko nao ODM. Mimi sitaki tuhame ODM, mimi sihami ODM, lakini Raila itabidi aende kwa sababu yeye ndio obstacle of change. Hatuwezi kuwa kama watu wale ambao tunajua hao ndio the problem, ndio wamekuwa another ni friends. Anasema my brother, my brother, my brother, hiyo kitu gani? Ile kitu ambayo iliyoko tunataka change of the country na lazima tuungana na wenzetu na tafanya mambo kulingana na vile ambayo inafaa.
Naam.
Hutasindia kusukumana na mzee tukimwambia tu mzee umefanya, kwa sababu mpaka hapo tumefika, tumeelewa kwamba hakuna kitu anaweza fanya. Simple and clear.
Naam.
Kwa hivyo mimi wenzangu nasema hivi, watu wa Taveta wanastahili kuelewa kama vile ambavyo nilistuka na waelewe kwamba hii mambo ilikuwa ngumu na tutafute mtu mwingine ambaye tunaweza kuvuka naye.
Naam.
Hata wana wa Israeli walisukuma na Musa wakaenda mahali ya 100 miles, wakaenda 40 years. Wakati ilipewa na Joshua, within a duration of one year walikuwa wameshamaliza. Kwa hivyo tumeshaelewa kwamba huyu haelewi na si kupenda kwake. Wacha tumalizie.
Na swali langu la mwisho Nganga, labda kwa dakika moja. Serikali yake William Samoei Ruto tumeona changes, mabadiliko mengi zaidi. Saizi tunaongelelea mabadiliko mara ya tatu. Ni Wakenya labda mwaonelea vipi ama mna mtazamo upi? Mwadhania kwamba hawa experts ambao wanaletwa kila siku, wadhania kwamba kazi itafanyika? Ni mwaka wa tatu sasa hivi na mwaka ambao ujao hatuhesabu, manake ni mwaka ambao unakuwa umejawa na vituko ya kisiasa. Wadhania kwamba hii tamu ya kwanza William Samoei Ruto ataweza kudeliver kwa Wakenya?
Mimi nataka kuambia hivi, ninaweza kuwapatia tu ka mfano tu.
Naam.
Nataomba radhi kwa wanawake. Ukiwa umepata mwanamke tasa na unampenda, unajaribianga kumbadilisha, unampeleka kwa watu wa manabii wamwombee na mapasta, unaona bado hajazaa, unampeleka kwa hospitali aoshwe, unakuta bado.
Naam. Naam.
Unamwacha hata akiwa peke yake mahali kama Nairobi, akae na sister yako ndio atongozwe na watu wengine unakuta hakuna.
Naam.
Sasa kutoka hapo unahama utafute njia ingine, kwa sababu umejua hapa hii ni taa. Sasa Ruto anajaribu kubadilisha watu akidhania hao ndio problem, lakini reality yeye ndio problem. Instead ya kushinda akibadilisha, hao anabadilisha, yeye ndio problem, ndio obstacle. Na ndiposa naweza kupatia neno moja na ukubaliana na mimi, iko kwenye kitabu ya Jobu ya kwanza, kitabu ya Jobu ya kwanza ya Jona.
Kitabu ya Jona inasema kwamba Jona alipoona watu wanatupa vitu zake, aliwaambia mimi ndio problem. Wacheni kushinda mkitupa vitu zangu kwa bahari. Mimi ndio problem, nilikuwa nimeenda ninastahili kwenda Nineve.
Nitoeni.
Kwa hivyo the best way nitupeni mimi, alafu muone vile ambaye mta prosper. The way ambayo tunaweza fanya, the only one, tupa Ruto, utaona changes. La sivyo mtakaa mtamaliza mbalize kila mtu. Si amemaliza mpaka akamaliza deputy. Akisema the officer of this country amekuwa Gachagua, akatolewa, akaweka Kindiki. Kindiki TV amekuwa problem. Si kweli? Na hata akitoa aweke hata aweke Sudi. Hata kuwa problem. Nikwambia kweli, by the end of the day yeye atajua ndio problem. Kwa hivyo the only way unaweza fanya, unatafuta njia unaweza kuondoa. Kwa hivyo ile obstacle ni hiyo. Hii mambo ingine ambayo tunasema hatuwezi, ile kitu ambayo anafanya kazi ya bure.
Naam.
Mimi sina chuki naye, na mimi nikisema hivyo mimi sitaki kuwa president.
Naam.
Kwa sababu mimi sijaqualify, mimi sina degree, mimi sitaki nidanganyane huko.
Hauna PhD.
Mimi sina PhD. Hii na kuhesabu manjia siwezi kuhesabu hiyo style yake. Hati hiyo kutewa barabara ya kutoka Kangundo nipitie Nzoeni, nipitie Kalambia. Hiyo siwezi. Kusema hilo kweli, hiyo siwezi. Kwa hivyo ile kitu ambayo anaweza fanya ni tutafute mtu mwingine ambaye anayefaa na yeye atoke.
Naam.
Hatujachukia mchukia, hajakuwa enemy. Anatoka akae aone vile uongozi inaendanga.
Naam.
Simple. Na tutamchongoa, yeye atakaa hapo tu. Atakaa kama mzee, na tukihesabu president wa Kenya tamhesabu hata kama atakuwa amekaa miaka 3.
Naam.
Haina shida, atakuwa amekaa kama president. Kwa sababu hata tukihesabu ma deputy president wa Kenya, ma vice president, huwa tunahesabu Mudavadi ambaye amekaa mwezi mmoja na nusu.
Atakuwa kwa history.
Hata tukihesabu ma vice president wa Kenya, huwa tunahesabu Mudavadi. Na alikaa siku 45.
Naam.
Na tunamhesabianga. Kwa hivyo hata Ruto tutamhesabu hata kaa miaka 3. Lakini atakuwa na amani. Si Mudavadi anakaanga. Na hatuwezi kumlaumu na hatutampiga.
Naam. Naam, ni maneno ama usemi wake mzee, na kila siku Waswahili wanakuambia kwamba kila siku mzee akizungumza maneno yake yatilie maanani. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.